Haleluya, haleluya! Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kuwarejesha watu kwa Bwana ni sasa, saa ya mavuno ni sasa. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wewe unayenitazama, wewe unayenitazama, saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kurejea kwa Bwana ni sasa. Saa ya kutembea katika njia ya Bwana ni sasa. Yesu akakutana na mwanamke katika kisima, akamwambia, mama, unisadiki. Yohana sura ya 4 mstari wa 21 na kuendelea. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao ili wamwabudu. Oh, Mungu ni roho. Saa ya kumwabudu Baba katika roho na kweli ni sasa. Saa ya kutembea na Jehova ni sasa. Saa ya kumwita Bwana ni sasa. Rishakapakashikapakash. Saa ya wokovu, saa ya wokovu ni sasa kupitia jina la Yesu.